Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Swahili Football, siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nikukaribishe tupate kuangazia, tupate kuchambua yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi katika ardhi yetu ya Tanzania na kile alichokifanya Dar es Salaam Young African katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam kwa kumpasua Namungo goli 1-0 dakika za jioni kabisa. Mudathiri Yahya. Tutakwenda kuangazia kwa undani kabisa mchezo huu, namna ulivyokuwa, namna ya Yanga alivyofanikiwa na namna Namungo alivyofanikiwa kumzuia Yanga kupunguza idadi ya magoli kutoka goli 5-5 na kushinda goli 1 dhidi yake, kwa sababu michezo miwili kabla ya mchezo huo ambao Yanga alicheza aliweza kushinda magoli 5-5 na JKT Tanzania pamoja na KMC, lakini mbele ya Namungo wakaambulia goli 1 tu. Tutakwenda kuangazia namna ambavyo timu zote mbili ziliweza kufanikiwa katika maeneo mbali mbali, lakini pia tutakwenda kuangazia kocha Gamondi na kile ambacho anakiamini katika klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Young African. Lakini pia bila kusahau tutakwenda kuangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union siku hii ya leo katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili jioni. Vyote hivyo tutakwenda kuviangazia hapa hapa. Michuano ya UEFA Champions League iliendelea siku ya jana, Manchester United ya kandwa 4-3 dhidi ya Bayern Munich, lakini pia Napoli akafanya comeback moja ya matata sana, bila kusahau timu nyingine nyingi zilicheza katika usiku wa UEFA Champions League jana. Tutakwenda pia kuangazia matokeo yote ya michezo hiyo. Kikubwa, kama bado haujabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, bonyeza maandishi hayo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na hayo yote niliyokusimulia tutayapata katika gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Uelekeo, lakini pia gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga pamoja na gazeti la Uhuru, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa kwanza inaonyesha habari picha ikimuonesha Mudathir Yahya Abbas akiwa kama anapiga simu, halo, mnanisikia huko? Na imani hapa alikuwa akiwapigia watani wake Simba kwamba jamani, mnanisikia? Tumerejea kileleni mwa NBC Premier League baada ya kufunga goli dakika ya 88 ya mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Na Namungo walikaza kweli katika mchezo huu, walikuwa bora sana katika kuzuia, walikuwa na nidhamu kubwa sana mbele ya Yanga, lakini dakika 88 zilitosha kuadhibu na kuacha alama zote tatu katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Na habari inakwambia wala haturingi, Yanga 1 Namungo 0. Yanga Sports Club yarudi kileleni, yawekewa milioni 100 mezani. Lakini hapa wanakwambia top 5 NBC Premier League, wa kwanza ni Dar es Salaam Young African ikiwa na pointi 9 michezo mitatu, lakini wa pili ni Mashujaa michezo mitatu alama 7, na watatu ni Azam FC michezo miwili alama 6, na wa nne ni Simba Sports Club michezo miwili alama 6, huku Geita Gold michezo mitatu akiwa na alama zake 4 katika nafasi ya tano. Bana, hao ndio Yanga wameweza kuwatoa kimaso maso wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo mara baada ya dakika 88 za mchezo kupata bao pekee likifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini Tanzania Premier League siku hii ya leo au NBC Premier League itaendelea katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili usiku kwa mchezo wa Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate. Unaambiwa hii ni vita ya matajiri kwa sababu Singida nao sio kinyonge, wana pesa ile mbaya, lakini Azam FC nao swala la pesa kwao sio tatizo kabisa. Kwa hiyo unaambiwa hii ni vita ya mabwanyenye, matajiri, watu fulani hivi. Kwa utakwenda kushuhudia mchezo mwingine mzuri kabisa. Lakini pia majira saa 10 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mwenyeji Simba atakuwa akiwakaribisha Coastal Union wanamangushi hawa kutoka jijini Tanga. Tutegemee nini kuelekea sasa katika mchezo huu? Unaambiwa Simba Sports Club Ni mambo mawili tu bado naambiwa ni kumkanda Coastal Union au kupata angalau pointi moja ili kuendelea kujihakikishia nafasi ya la kulitwaa taji la NBC Premier League msimu huu, kwa sababu ameshakosa taji hilo kwa takriban misimu miwili mfululizo likichukuliwa na kocha Profesa Nasir bin Nabi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini kwa sasa hayupo. Ngoja tuone vita hii ya Robertinho na Gamondi nani atakwenda kushinda mpaka dakika ya mwisho. Lakini Simba wanakuambia siku ya leo mambo ni mawili tu, ni kumkanda Coastal Union au kupata angalau alama moja ili kuendelea kujenga heshima ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini Novatus Fresh UEFA Champions League, huyo ni Mtanzania Novatus Dismas aliweza kucheza katika mchezo wake wa kwanza wa UEFA Champions League huko dhidi ya Shakhtar Donetsk. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Guardiola ampa 5 Alves. Lakini habari nyingine nakwambia mwaka 2024 mara ya mwisho Coastal Union kumfunga Simba Sports Club katika ligi kuu bara. Je, siku ya leo atakata utepe au ataendeleza uteja mbele ya klabu ya Simba Sports Club? Na habari nyingine nakwambia Coastal Simba Union, Simba Coastal Union kivumbi leo, hiyo ni katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Arsenal yamnyatia Gittens kutoka klabu ya Galatasaray huko. Lakini wachezaji nakwambia wana michezo wawalilia mashabiki wa Namungo, mashabiki wale waliopata ajali usiku wa kuamkia jana wakitoka Ruangwa huko kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo kwenda kushabikia timu yao ya Namungo, lakini wakapata ajali na wakafariki. Wanakwambia wadau wa michezo waendelee kuwalilia mashabiki wa Namungo. Lakini gazeti wa Machinga habari kubwa nakwambia Novatus Dismas acheza mwanzo mwisho ligi ya mabingwa Ulaya, Mtanzania kabisa huyo. Lakini Yanga Sports Club yailaza Namungo goli 1-0 Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia, mchezo wenye hadhi ya NBC Premier League ulikuwa pale jana katika uwanja wa Azam Complex, na kweli Namungo walionyesha kitu ambacho wanacho mbele ya Yanga licha ya kuwa na nidhamu kubwa sana, lakini walikuwa na uwezo mkubwa sana nao katika kupandisha mashambulizi hasa ya kushitukiza. Lakini kwa upande wa habari za burudani anakuambia Ziki Media ya mkana Diamond yasisitiza sio mmiliki wala hana hisa katika kampuni hiyo ya Ziki Media. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia Simba Sports Club kutoa jasho na Coastal Union siku hii ya leo. Mashabiki wanne wa Namungo wafariki. Hiyo ni katika ajali waliokuwa wakitoka huko Ruangwa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga, walipata ajali wamefariki wanne, lakini wengine kama 30 na wanaambiwa ni majeraha. Lakini Yanga yaipasua Namungo ni goli 1-0 ambalo Yanga amepata ushindi mbele ya Namungo. Lakini gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa nyuma habari za michezo, habari kubwa anakuambia Novatus aweka historia kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Shakhtar Donetsk hiyo ndiyo ambayo anaichezea ndugu yetu Novatus Dismas. Lakini litakufa jitu, Simba ikivaa Coastal Union, Azam dhidi ya Singida Fountain Gate ni jeuri ya fedha. Simba siku ya leo majira saa 10 katika uwanja wa Uhuru atamenya dhidi ya Coastal Union wanamango shao kutoka Tanga. Lakini majira saa 1 kamili usiku matajiri, vita ya matajiri hii, Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa anakwambia ndio kama mlivyosikia, Yanga 1 Namungo 0. Lakini huku Singida na Azam, halafu kule ni Coastal Union na Simba. Itakuwa ni kivumbi leo, ni kivumbi leo. Lakini Barcelona yampiga mtu mkono bana, FC Barcelona ilimpiga mtu goli 5-0 katika mchezo wa UEFA Champions League ambao Joao Felix alipiga magoli pale, kina Lewandowski walifunga katika mchezo huo. Lakini matokeo mengine ya UEFA Champions League, Manchester United akapigwa goli 3-4 dhidi ya FC Bayern Munich, lakini Manchester City akashinda goli 3-1, Real Madrid akashinda goli 1, lakini pia Napoli akafanya comeback ya goli 2-1, lakini Arsenal the Gunners akampiga PSV goli 4-0. Bana Arsenal wameanza na moto sana katika UEFA Champions League msimu huu. Lakini gazeti la Taifa Tanzania Habari kubwa nakwambia mashabiki Namungo wafariki wakielekea Dar kuiona timu yao. Hao ni mashabiki wa Namungo Football Club. Lakini kocha Singida Fountain Gate ataja waziri wa fedha kuondoka kwake bana. Mara tu baada ya mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Future ya kutoka kule Misri ya kombe la shirikisho barani Afrika kumalizika, unaambiwa kocha wa timu hiyo bana aliondoka zake na kutimkia zake South, lakini alipofika huko akafanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, lakini yeye anachodai kwamba kuingiliwa katika majukumu ndio chanzo kikubwa cha yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Singida Fountain Gate. Na katika mchezo huo bana tunaona jambo kubwa, jambo la kushangaza, tulimuona Gadiel Michael ambaye huwa anacheza pembeni, beki wa pembeni au winga, siku hiyo alicheza katika eneo la kiungo. Kwa hiyo hao ni maamuzi ya mmoja ya maamuzi magumu aliyofanya kocha na wakapata matokeo ya goli moja, lakini viongozi wa timu hawakufurahishwa na selection ya kikosi. Unaambiwa bwana, kwa hiyo kumuingilia katika majukumu hayo na kumpangia kikosi, kocha akaona yani ni mie, ngoja niondoke zangu bana, sipendi kuingiliwa katika majukumu yangu ya kazi. Lakini Yanga ya izima Namungo FC dakika za mwishoni kabisa. Lakini gazeti Majira habari kubwa nakwambia Simba Coastal Union patachimbika leo dimba la Uhuru, makocha wachimbana mikwara bana. Hiyo ni kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo, huku habari picha ikimuonyesha Mohamed Hussein Tshabalala captain akiwa na Somba Somba Willy Somba Onana, nyuma ni Mzamiru Yassin Kibu Dennis pamoja na Shomari Salum Kapombe. Kocha Azam FC afunguka kumkosa Sebo. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia mashabiki wanne wafa ajalini. Hao ni mashabiki wa Namungo. Profesa J ateta na Basata aahidi kazi mpya. Yanga yarudi kileleni. Hiyo baada ya kumpiga Namungo goli 1-0. Lakini Simba yakabili Coastal Union leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Mtanzania awakilisha vyema UEFA Champions League huko, huyo ni Novatus Dismas. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Guardiola afurahia ubora wa Alves, Simba yaitisha Coastal Union. Yanga hawazuiliki, yaendeleza makali yake katika kipindi cha pili na kurejea kileleni bana. Hayo ndiyo yaliyoandikwa na kusheheni katika magazeti ya michezo siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi Swahili Football. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.